Hi guys, thank you for watching my video. I'm Fanila. Najua watu wanashangaa, kwani Fanila ameenda wapi? Kwani Fanila kamezimia? Ama maandamano imeweka nini, kameweka chini? But I'm okay and I thank God for everything. Leo nimekuja tu tuongee hata kama tuko na huzuni kwa Kenya yetu, lakini wacha tuachane na huzuni juu iko kila mahali. Lakini kitu moja leo nataka kuwaomba guys, tukumbuke nchi yetu ya Kenya. Tukumbuke nchi yetu ya Kenya. Kuna mama analia, kuna mzee analia, kuna watoto wanalia, wameachwa na wazazi wao, hawajui waanzie wapi ama wamalizie wapi. Lakini ya kitu moja naweza anza ni kusema maombi kwa wingi. If you know you are the man of the, yani wewe ni mtumishi wa God, ama unajua kuomba, tuombee nchi yetu ya Kenya. Thank you guys. Wacha tuingie kwa story yetu ya siku ya leo. Kama wewe ni mama, uko single, wewe ni single mother, wewe ni single father, wewe ni kijana, hauna mke, wewe ni msichana, hauna bwana. Leo nataka kuwasaidia. Na nikisaidia watu, by the way, nitakuwa very happy woman. Because mimi nataka mboma sisimame. Kama wewe ni single, ukuwe single father, single mother, hii video ni yenu sasa leo. Na nimeanzia hivyo ndio nipeane namba mapema mapema. Watu waanza kusema, "Oh, unapeananga namba mwisho wakati watu sijui wamenini." Hapana. So nikasema leo nataka tusaidie wenye wako singles, eh? Nataka tuwasaidie. Ndio nimeanzia na hiyo, tuwasaidie. Kama we ni single, unataka mume, unataka bibi, unataka bwana, chukua namba yangu. Namba yangu ni 0704 921 581. Ukinipenda wanasikia wananiita sijui anti-sex. Jehovah, mimi nakwambia nimepandikwa jina. Naitwa anti-sex. But it is okay. So, anti-sex today amesema asaidie wenye wako single. Kama wewe uko single, unataka mtu, piga hiyo namba. Aya, so acha turudi sasa kwa story yetu ya siku ya, hata sio story, kwa masomo yetu ya siku ya leo. Kama wewe ni bibi, wewe ni bibi ya mtu. Kama wewe ni bibi ya mtu, leo masomo ni kwako. Kesho itakuwa ya wababa. So, leo nataka kuuliza wamama, kama wewe uko married, unakaaga aje wakati uko kwa mboma? Unajua kuna tofauti ya kukaa kwa mboma na kukaa nje. Unavaanga aje wakati uko kwa mboma? Hiyo ndio swali ya kwanza. Unakaanga aje wakati uko kwa mboma? Unajua, by the way, kuna kitu yenye tunafanyanga mpaka wazee wetu wanaenda kwa club, wanaenda mung'etho, wanashinda kwa marafiki, wanashinda, yani hawataki kukaribia kwa mboma ama hawataki kurudi kwa manyumba. Sababu ya nini? Leo wamama ni siku yetu, tusome hii kitu. Because nimefanya hii research na nikakaa na wanaume kadhaa nikiwauliza hii swali. Ndio natakanga nikiongea kitu nikuwe nimefanya utafiti wangu, nimeongea, yani nimejua sababu ni nini. So nikakuja kujua, sorry, sorry. Nikakuja kujua sisi wamama tunafanyanga mpaka wazee wakati tumelala, usiku imefika kabisa, ndio wanarudi kwa mboma. Sababu ni nini? Kama we ni mama, nimeuliza hii swali. Sorry, nimeuliza hii swali. Unavaanga aje ama unabehavingi aje wakati uko kwa nyumba yako na mzee wako na wakati uko nje? Unajua kuna different mpaka mavazi. Kuna mavazi unaweza vaa kwa nyumba yako na bwana yako. Kuna mavazi yenye unavaanga ukiwa nje. Hapo ni tofauti, tusikizane hapo kwanza. Ukiwa kwa nyumba unavaanga aje? Ukiwa nje, yani ama unasemanga vile unavaa nje ndivyo utavaa ndani. Hapo ndio tunakosea. Hapo ndio tunafanya wazee wetu waboeke mpaka kukaa na sisi kwa maboma. Sababu tuseme for example ni mimi kama Fanila and my husband. Mzee wangu ameingia kwa nyumba, vile nimeshinda nje na zile majeans, yani manguo zenye nimeshinda nazo nje, tena bado kwa mboma ama kwa nyumba, hivyo ndivyo nitakuja kuvalia bwana yangu. Hakuna tofauti.
Na tofauti, unajua, acha tuongee hii kitu by the way. Unaona watu wenye wanakuanga wanajiuzanga kimwili, wanakuanga wanavaanga aje? Very sexy, sexy. Ndio mwanaume akimuona hivi, eh? Anatamani. Yani anafutilia ile kitu anaona na macho. Wanaume wanaonanga na macho, inaenda kwa akili. Ikienda kwa akili, inateremka kwa akili, inaenda kwa mwili, kwa mwili ya chini. So kama wewe ni mama, wakati umetoka job na mzee wako, ama mzee wako ametoka job amekupata kwa nyumba, ama umepata mzee kwa nyumba, utavaa aje ndio ule mzee yani tuwafute kwetu, waache kwenda nje kuenda kuona vitu zenye ziko nje, waonage zenye ziko ndani. Kama we ni mama, please listen. Na wenye wanasemanga, "Oh, mimi niko na watoto sijui nini," weka watoto kando. Wakati uko kwa boma, kaa kama bibi ya boma, ujue huko ni kwako na mzee wako. So nikaona, nikafanya utafiti by the way, kuna wamama hata by the way mpaka kuenda kulala wanalalanga na zile manguo wameshinda nazo. That is one very long wamama tunafanya. Umetoka job, umevaa kijeans, umesweat, ama umeshinda kwa shamba, kwa zile nguo umeshinda nazo, ndio tena unaenda kulala nazo. Jameni, hata huyo mwanaume atakuwa na, ataangalia nini? Ataona nini? Nimewambia wanaume hufutiliwa na kuona. Kuona tu. Okay, mtu kama mimi si kujigamba ama nini. Mimi kama ni kwa nyumba, mi huvaa by the way, mi hata unaweza vaa see me through, ama unaweza vaa panty, unaweza vaa, yani kila kitu unaona, yani at least bwana wako hata akikuangalia hivi anasema, "Yes, this is my wife, my lovely wife." Lakini si ati uko kwa nyumba ati kijinsi iko guy, hata kimshipi jameni kimekukasa, ni kama mtu ako jela. Yaani ni kama umeshinda marigiti, ama umeshinda kwa shamba, ama umeshinda vile ulikuwa unapea chakula ati kuku chakula, hivyo tu the same same ndio unaenda kwa boma. Ati na unakalia kiti tunataka sasa ati muongee story na mzee wako. Ama ukiingia kwa kitanda unaingia na hizo vitu na unataka bwanako akuwe na sex na wewe. Hapo tumelong. Enda uangalie watu wenye wanafanyanga kazi kwa club. Vile wasichana wanajipondoanga. Sisemi mjipondoe. Unajua kila mtu anakuanga na type yake. Okay, mimi I love to make up. Mi napenda makeup sana. Kuna mwenye hata apendi. Lakini kuvaa kwake akiwa kwa boma, hata mzee anavutiwa na ile vile akimuona. Wale wenye wanafanyanga kwa club. Ende uniambie kama ushaiona msichana akiwa kwa club amevaa fokodhaga fokodhari. Wanakuanga wamejitengeneza. Ndio wanaume wakiingia pale wavutiwe na ile kitu wanaona. So wamama tumefeli hapa. Leo nimesema niongeleshe wamama, tujifundishe hii kitu siku ya leo. Kama wewe ni mama, wacha kuvaa, yani vile ti, wacha niwaonye, wacha tu sitawaonyesha leo. Vile yani umekaa tu, Umekaa tu. Naweza waonyesha vile mimi kama vile nimevaa huku chini. Na ndio naona sijatengeneza video ikiwa full. Yani vile mimi hukaanga kwa boma. I don't know if it is good or it is bad. Let me show you. Let me show you. Vile unafaa kuvaa kwa, unafaa kukaa kwa boma. Wakati uko kwa boma, unafaa kuvaa aje? Let me show you. Na msinijudge. Mimi sitaki watu wa kunijudge nikiwaonyesha vile navaanga. Okay? Mimi huvaa hivi. You see? Mimi navaanga hivi. Yaani hata kama tuko na mzee kwa boma, bwana yangu, hii sweta sivaangi. Natoanga hii. Yaani nakaa kitu sexy. Eh? Hata mzee akikuja, anaona, ah, ana, hii. Lakini kama wewe ni mama, una yani kuna kijinsi, usijui unakaa, it's not good. So guys, ukitaka mzee wako au anarudi mapema, nitawaambia, nitawafundisha hiyo kitu siku ingine bado. Ndio mzee wako umfutange kukujanga mapema. Si ati wakati umelala ama watoto wamelala ndio tunasikia mzee anakuja. Anasema, "Unajua huku ni kwangu." Sasa yeye amelewa. Ameshinda huku kwa club akiona wale wasichana warembo, wale wamama warembo wanauza club, wenye wanaingia wakitoka. Because kwako wewe kazi yako tu ni kukaanga nde. No. Wachage kukaanga nde, wamama.
Tujifundisha hiyo kitu. Thank you guys for watching my video. I'm Vanilla. I love you guys.